Siku moja baada ya tukio la kuanguka kwa kifusi katika machimbo ya Kalole wilayani Kahama mkoani Shinyanga na kusababisha vifo vya watu 19, mtaalamu wa miamba mkoani Mwanza Exaud Humbo amesema tatizo kubwa la wachimbaji ni kutofuata sheria, taratibu na kanuni za upasuaji wa miamba wakati wa shughuli zao. Na hapa anafafanua kwa kina alipofanya mahojiano maalumu na mwandishi wetu Projestus Binamungu.
Wachimbaji wadogo wadogo wanauziwa vitalu. Kwa kila mmoja ana kitalu hapa juu ya ardhi. Kwa hiyo kila mwenye kitalu akitoboa shimo lake hapa, huko chini hakuna sheria yoyote kwamba aende vipi, anaweza kaenda kokote anakotaka yeye. Kwa hiyo unakuta kule chini kuna mishimo imeenda ovyo ovyo tu, yani iko kwenye random direction. Na inafika mahali wengine wanakutana kwa chini, mtu ameingilia huku, ameingilia huku, huko chini wanakutana, wakikutana wanapeana hai, wanaendelea sehemu nyingine.
Ni kipindi cha mvua na shughuli za uchimbaji zinaendelea, lakini wachimbaji wangapi walioelimishwa kujua mahusiano baina ya shughuli yao kipindi hiki na kupasuka kwa miamba?
Chumu kwamba huu ni mwamba. Ukiwa mzima kabisa hauna mipasuko, hauwezi kupitisha maji. Maji yatakuja yataisha kwenye. Ila ukishakuwa na mipasuko maana yake utafyonza maji. Ukishafyonza maji inaongeza uzito, inashuka.
Pengine wengi wasingefikwa na mauti kama wangejua matumizi sahihi ya vifaa wanavyotumia katika mchakato huo wa kutafuta riziki zao.
Zaidi ya watu 178 hupoteza maisha nchini Tanzania kila mwaka kutokana na ajali katika maeneo ya migodi midogo midogo, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kazi duniani ILO. Idadi hii inaipa Tanzania nafasi ya 4 kwa kuwa na idadi kubwa ya vifo kwa wachimbaji wadogo, ikiongozwa na India, Myanmar na Burkina Faso. Bajeti ya mwaka 2014-2015 ilitenga shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo, huku Benki ya Dunia kupitia mradi wake wa ukaguzi usimamizi wa madini nchini ikitenga bilioni 5.4 kwa ajili ya vifaa bora kwa wachimbaji wadogo. Zaidi ya Watanzania milioni 1 wameajiriwa katika shughuli za uchimbaji mdogo wa madini, ila swali linabaki bila majibu. Je, ruzuku hii huwafikia wachimbaji wadogo katika kunusuru majanga kama haya?